Yo, wagwan wagwan mapipa, mimi naitwa Steve Presenter. And of course, karibu sana kwenye kona kiburudani update time. Mimi naitwa Steve Presenter. Bwana, kwa hiyo mwanafamilia wa Hot Drop TV, kama ni mara yako ya kwanza unakatiza mitaa hii, basi hakikisha kwamba unamwaga moto mwingi sana wa subscribe hapo chini, bila kusahau pale TikTok, Facebook na Instagram tunapatikana kama Hot Drop TV. Bwana, leo nina furaha sana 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 sana. Yaani leo niko very happy. Yaani siku yangu imeanza vizuri kabisa. Na moja stori kubwa kabisa ambayo leo imepop ya moto kabisa ni issue ya msanii Harmonize. Juzi hapa Jumatatu nilizungumza kuhusiana na, alitangaza majina ya wasanii ambao watakuwepo katika albamu yake ya 31 the Album. Azino tukawa tumechambua, tumezungumzia hapa ni kwa namna gani albamu hii itaenda kumbeba zaidi Harmonize kutokana na wasanii ambao amewatangaza humo ndani. So leo mapema kabisa ameachia tracklist na za wasanii ambao aliwatambulisha, akiweka na nyimbo ambazo ameshirikiana na majina yake. Sasa twende tukaangalie ngoma nambari 1. Ngoma nambari 1 kutoka katika albamu ya Harmonize inaitwa For No Reason ambayo ameshirikisha mtu mzima Young Lunya. Lakini pia ngoma nambari 2 ni inaitwa Kudos ambayo yuko mwenyewe. Lakini ngoma ya tatu ni Beautiful featuring Wendy Cole kutoka pale kipande cha Uganda. Lakini pia ngoma nambari 4 ni Tangazo featuring Marioo. Lakini pia ngoma nambari 5 inaitwa Huyu, na ngoma nambari 6 inaitwa I Do featuring ya Revis, na ngoma nambari 7 ni inaitwa Siwezi featuring Rayvanny, na ngoma nambari 8 ni Rosary, ni inaitwa Ruza featuring Sofia Zao, na ngoma nambari 9 inaitwa Imeshindikana featuring Jay Melody, na ngoma nambari 10 inaitwa Bump Ride featuring Markun, na ngoma nambari 11 inaitwa Isondezee ambayo amemshirikisha msanii kutoka Nigeria King Madi. Lakini pia ngoma nambari 12 inaitwa Bia featuring Stone Boy, na ngoma nambari 13 inaitwa All Night ambayo amemshirikisha mtu mzima Dako pamoja na Yemi Alade, mwanadada kutoka pale kipande cha Nigeria. Na track nambari 14 inaitwa 31 ambayo ameshirikisha Mohamed Ramazani, ni msanii kutoka pale kipande cha Misri. Na katika upande wa producer, producer hapa amesimama GR producer, B-Boy Beats, Eskiz, Cannibal Creator, Kimambo Beats, DJ Tariko, Element, alafu kuna jamaa anaitwa Mafia, na executive producer ni Konde Music Worldwide. Sasa tumeangalia pala zote ambazo Harmonize ameziorodhesha hapa, and of course I'm so excited zaidi. So tuanze kuzungumzia hiki ambacho kimeonekana hapa. Nilikuwa natamani sana kuona title ya ngoma ya kati ya mtu mzima Harmonize pamoja na Jay Melody. Bwana, hii ni song nyingine kabisa ambayo tunaenda kuishuhudia katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava ambako mapenzi yatakuwa maimbwa sana humo, au sio bana? Yaani wafalme wawili wa mapenzi wanakutana. Tunafahamu kwamba Harmonize akishakutana mambo yake yale ya kimahusiano nini, huwaga anaimba muziki mwingi sana, na Jay Melody obvious toka day one amekuwa ni mtu wa kuyaimbia mapenzi, yani akilala akiamka anaimbia mapenzi. So hii ni moja ya mchongo wa mahusiano zaidi. Tukienda pia kwenye issue ya Siwezi ya Rayvanny, hii pia ni collab kubwa kama alivyofanya kwenye ngoma ya Pele. Lakini pia kuna collab hii nyingine na Young Lunya inaitwa For No Reason, featuring Young Lunya. And of course hii ni another banger nyingine ambayo itapatikana huko na ni track nambari 1, na uzuri wameshatu prove kwamba wakikutana na jamaa wawili mambo yatakuwa ni noma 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 kabisa, kama ile ngoma ya Mkuu wa Majeshi, wananiita Mkuu wa Majeshi, kitu ambacho wengi walikuwa waamini kabisa kama Konde anaweza ka flow kwenye midundo ya trap kama ile, lakini nafikiri kilichofanyika umekiona. So this time Konde amemsogeza Young Lunya kwenye albamu yake ya 31 the Album. Sasa hit song nyingine ambayo naiona itasumbua sana Bongo ni ngoma inaitwa Tangazo featuring ambayo ameshirikisha Marioo. Nafikiri hawa jamaa wakikutanaga haina haja sana ya kuwazungumzia kwa sababu washafanya hivyo katika ngoma tofauti tofauti ambazo wamekutana. Kuna ngoma inaitwa ile dakika 120, umeshaona, na mikwaju mingine mingi ambao wamekutana na wakafanya maajabu zaidi. So wanakutana tena kwenye 31 the Album. Lakini pia sasa tuje international ambako kuna hii collab hapa ya inaitwa All Night akiwa msanii Darko na Yemi Alade. Nilizungumza hapa siku ile kuhusiana na issue ya Yemi Alade pamoja na mtu mzima Harmonize kipindi ambacho anaanza game yao. Utakumbuka tu kipindi ambacho Harmonize anazigonga zile collab za Nigeria. Yaani ukizungumzia watu ambao kwa namna moja au nyingine Kipindi hicho alihusika vizuri sana kumsogeza Harmonize pale kipande cha Nigeria wakati anaanza kutoka kwenda international. Yemi Alade alipiga naye magoma mengi mengi kama Show Me What You Got, lakini pia ile Panadol Sitamo ile 911 ambayo alishirikishwa na Chris Beats, waliua vibaya mno na kombo yao ilionekana kunoga zaidi. Nenda kafuatilia magoma ambayo wamekutana Yemi Alade pamoja na mtu mzima Harmonize, inakuwa ni noma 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 sana. Lakini pia kuna collab hii hapa nimeona ya Beautiful, inaitwa Beautiful ngoma akiwa amemshirikisha One Call, msanii kutoka pale kipande cha Uganda. Of course tumeshaisikiza Beautiful ambayo ni ngoma ambayo ameitoa hivi karibuni, ni beat fulani hivi ambazo zile three steps muziki fulani ambao anaimba kina Caesar ile Isaka ambako ilifanya vizuri sana, and so far tumeona pia na remix yake ambayo amemshirikisha One Call kutoka kipande pale cha, sorry, kipande cha Ghana. Jamaa anafanya vizuri sana, ni msanii wa rap pia anafanya R&B kutoka pale kipande cha Ghana, fresh kabisa. So hii pia ni another banger. Lakini pia ngoma nyingine ni inaitwa hii ya jamaa ambayo inaitwa I Do ambaye amshirikisha mtu mzima ya Levis kutoka pale kipande cha Ufaransa, mshikaji ambaye anawasilisha muziki wake moja la collab ya Levis ashafanya vitu vingi sana Platnumz, lakini pia bila mzima naye Tambala na mambo yakawa yako fresh kabisa. So this time anasogezwa kwenye album ya Set One the album. Lakini pia kuna ngoma inaitwa Set One ambayo jina la hii ngoma limebeba kuna mikwaju mingi ambayo tunaweza kuichambua kama hii Bump Ride ambayo amshirikisha Malcolm ambaye alipewa gari birthday yake, muziki mzuri yani ambao tayari kwa vizuri, mfunzi mzuri sana. Lakini pia kuna ya Isondeze featuring King Madi. And of course katika mikwaju yote 14 ambayo imeorodheshwa mundani, nataka nione namna ambavyo mimi binafsi niko I'm so excited kusubiria ligoma la Isondeze featuring King Madi mwanadada kutoka pale kipande cha Nigeria, na atakuwa ni wa kwanza kuikimbilia ngoma pindi tu ambako albamu hii itatoka, kutokana na the way mwanadada King Madi ambavyo anafanya muziki wake vizuri kabisa, au sio bana? Na pia ngoma yake ambayo ilimtambulisha vyema sana katika soko la kimuziki barani Afrika, lakini pia kwa dunia. Yes, King Madi, na kuna ngoma yake moja ambayo inafanya vizuri sana inaitwa, yes, kuna ngoma yake kali kabisa ambayo inafanya vizuri. Yes, inaitwa London Boy, ambayo ni moja ya ngoma ambayo ilimtambulisha vizuri sana katika kiwanda cha muziki barani Afrika na duniani kwa ujumla. So anakutana Harmonize na hii ni moja ya track ambayo niko tayari. Yes, ngoma inaitwa American Love ambayo ilifanya poa zaidi, ambayo demu huyo kutoka kipande cha Nigeria, ukitazama video hiyo ina viewers milioni 57 ikiwa na miaka miwili toka ametoka. Ni ngoma ambayo ilimtambulisha vizuri sana. So anakutana na Harmonize ambaye ni mbaya pia kwenye kuandika. So ukiangalia uzuri wa udem King Madi, ni moja ya wale wasanii ambao sasa hivi wanatazamwa, wanakuja kwa kasi sana pale kipande cha Nigeria. And of course hata jana, mwaka jana kwenye tamasha la Jux aliweza pia kuwa sehemu ya wasanii ambao aliperform katika ile tamasha lake la Jux pale alifanya pale Lagos nchini Nigeria, ambako alikiwasha kinoma noma. So ni msanii ambaye yuko kwenye prime yake sasa hivi, anafanya vizuri sana muziki wake, lakini pia kibiashara hii itambeba sana Harmonize kutokana na namna ambavyo kuchanganya changanya baadhi ya wasanii ambao wana ushawishi kama Malcolm ni msanii kipenzi kabisa kwa Davido. So nafikiri Davido pia aweza kuwa ni mmoja wa wasanii ambao wamesikiliza kwa juu wakati ya Harmonize pamoja na Malcolm. So ni kitu kizuri pia kibiashara, na hii pia nimpongeze Harmonize kwa sababu mziki ambao alitoa miaka kadhaa nyuma kwenye albamu zake nyingi zilizopita, alichukua wasanii wale wa kawaida, sio kama wa kawaida, lakini alichukua sana East Africa pale Afro East, lakini pia nenda kaitembelee Visit Bongo, umeshaona yani ya kupata sana, yani ya kuchukua wale wasanii ambao watu wanahitaji kuona wafanya nao kazi, ambao wapo kwenye prime zao, zile collab international ambazo zinaweza zikamsogeza. Lakini this time naona Harmonize ameingia nginja nginja, Na nafikiri itakuwa ni bonge moja albamu. Inaweza kuwa alipokea maoni za nyumbani nyumbani zinakuwa zinaishaga tu nyumbani nyumbani. So nategemea kuona ni mwaka mzuri sana kwa Harmonize kupitia albamu yake hii ya 31 album. So binafsi I'm so excited, niko tayari, niko ready kusikiliza unyama ambao utapatikana kwenye 31 album ambayo itatoka tarehe 4 Septemba mwaka 2026. So maoni yako ni yapi? Yamwage kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa Steve Presenter, nyuma kama ya Dr. Bruno. So make sure kama ni mwanafamilia wa Hot Drop TV, hakikisha tu unakatiza kwenye mitaa hapo YouTube moto na mwingi sana, lakini pia Facebook, Instagram na TikTok tunapatikana hivyo. So until next time, bye bye.